Anaitwa Mastingo, the big boy in town. Umeona hizo dance zote tumeweka like cha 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 cha. Wewe siku hizi mimi pia ni dancer. Anyway, wa Mastingo Shiksha, you ready?
Absolutely ready. With me, I have Mastingo. Now, speaking of the Mastingo that we just saw, kuna serious moves. I was looking at the moves and I was like, okay, tell us more. So maybe you can start off by introducing yourself, your name, and also, like, where did this name come from?
Yeah. So, yeah. Starting first, thanks for the audience.
Big up the audience!
So, where the name came from, we say it's like, it has been like 2 years. So before I started like seriously dancing, in school I was just like yeah, vibing during entertainment, vibing with friends, teachers, making fun of each other.
Vibing, the vibes too.
So once I started joining TikTok, I was like, I want that unique name and something that will make an impact to that platform. So it started like a joke.
So imetoka just vibes.
Ni vibe tu, alafu pia mi hata siwezi sijui niseme aje.
All right. It's okay. You don't need to say much because we've seen how you dance. Hey guys, what do you think of those dance moves?
Yeah.
Yeah. Big up, big up Mastingo for those dance moves, because let me tell you, dancing with an audience, dancing with our dancers, these guys, they're on fire. And then you've come here and you've shown them who the boss is and who has like the Mastingo for real. So for you, you said you've been doing this for 2 years on TikTok, right? So before that, it started off in school. And after that, that's when you realized that dance is what you want to do as a career. So let me ask you, is dance your full-time job?
Yeah, dance is my full-time job.
Nice. Ah, guys, energy, energy. He's here to inspire dancers who want to take just dance as a career. Because at the end of the day, we do realize that in the beginning when you're starting off, it can be a little tricky. Inaweza kuwa, sometimes you're confused. You're just like, I don't really know what to do. I don't know where I'm going to be able to get the money from. Sijui kama niendelee. Like for you, how exactly did that happen and the decision that you made that, you know what, this is what I want to do full time and this is where my heart is?
So before I started, there is this trending style that has gone, like we say, globally.
Yeah. Anguka Nayo.
Yeah, Anguka Nayo. That officially, that is my dance style.
Oh, that's your dance style.
Yeah, that's my dance style.
Okay, okay.
So, when I was like about to start, ilikuwa ni kaa joke tu, na dance na vibe, na dance na vibe. Nikasikianga tu nimepiga stingo kupost, ikaenda viral.
How many views?
Video ya kwanza ilikuwa na 1.2 million.
Hey, come on, come on. And that's one of your first videos, Ama?
Yeah.
Nice. It must be nice, huh? So, sometimes even those 20 views is just your family. Who, by the way, 1.5 million, one of his first videos. That's great. So it must have felt really nice.
Yeah, I felt so nice juu hadi wase wa big wenye nilikuwa na like kila sana nasema nadai kumeet na ule msee, nikipatana na hata na yeye nimsalimie tu, itakuwa imenibamba sana.
Yeah.
So mi nikaona tu watu wengi tu wamevibe nayo. Juu hata wewe pia nilionanga video yako umevibe nayo. Mlidancing sijui na nani. Ulikuwa umevaa dress ya blue, nilionanga uliangukaga nayo.
Dress your blue, okay. Thanks.
So nikaona tu stingo imeenda, imeenda, imeenda viral. Na that is where it started.
Nice, nice.
Yeah.
Absolutely love that for you, Mastingo. So in terms of you as a creator, as a dancer, as a choreographer, so what is some of the things that you find that, in this industry, they're missing kidogo, like something that you think that needs to be done better as a dancer yourself?
So first thing in common, na I'm officially addressing this. So kwa hii, yeah.
Address it. Look at the camera and address it.
So nikiangalia camera, I want to address this. Na kuna watu huku chini, wase wengi sana wako na idea bigi. Na unapata juu msee ako huko juu Atatumia hii akili yao wase wako hapa chi. Mimi nasema kama hiyo TikTok, hakuna venye dancer atatoa style ende viral, uchukue kwa video yako, au utamchukua kwa video. I make sense. Utachukua ushai nayo. Juu hakuna venye mtu atang'ang'ana every Sunday, ameenda pale Tao Cardinal Otunga, amerecord, ametoa choreo, imebamba kila msee, kila msee amemention. But utapata kuna ule msanii anaona juu amemake it, atachukua atengeneze choreo, hata kumention.
Hawezi kumention.
But unajua ni wewe unafaa uikulie. Hata mimi nikianza mimi sikuwa najua, sikuwa educated na hizi stuff.
Yeah.
But wasanii jo, hawa watu wako hapa chini, watafuteni sana juu mi kuongelelea tu mimi mwenyewe, mimi hata kitu imenifanyikia.
Now you know it's so important.
Juu kwanza kwa hii kuna tu mangoma siwezi sema, siwezi bonga. But ngoma ni mingi, wasanii wanatumia Stingo, but unapata msee amesema ni yake juu ako na jina and ako na like the na platform yako na platform big kushinda wase hapa chini.
Following, fame, platform.
So mimi kwa nasema wase hapa chini wapewe pia priority.
Absolutely. So, Mastingo, I really like that you said that, because at the end of the day, I feel like everyone needs to be supported, right? Everyone needs to be encouraged. And you need to give people their flowers. So if someone is doing a good job, if someone has created this dance, give them credit. Even if you don't want to pay, so you just give them credit. That will help you. Sindio? So that's what his request is. So if you are an artist and you're listening, please just give credit where due. It's very important. And don't just take someone's original choreography and make it your own, because that's stealing, sindio?
Ni kuiba.
By the way, I really like what you've said there. Now, Mastingo, as we wrap up, like, what is something that you want to achieve as a dancer? Something that you want to do for other people as well? These guys out here are also dancers. You know, they also want to do dance as a full-time job. Some of them already do dance as a full-time job. So what advice do you want to give to them?
So the first thing mi nadai kuambia matiktoker kwanza, kitu ya kwanza, usiangalie numbers. TikTok si numbers, platform si numbers. Unaweza kuwa na 300 million views, but kuna mtu ako na 21K views na anapata business more ama platform more kushinda ule mtu ako na 300 million. Juu kitu ya kwanza ni uniqueness. TikTok si kudance, si ati kila challenge ikitoka unafanya. We si dancer, hiyo ni uongo. Come up with a unique style, unique moves. Na wasi sana sana, mi ukiangalianga akaunti yangu sana, mi sifanyangi challenge wase wanafanya. Nataka nikuje na kitu yenye Shix akiona atasema wa hii DC ni kali, bu acha nijaribu. Hii ni ya nani wa Mastingo? Sasa nikifanya DC yenye huyu amefanya, huyu amefanya, huyu amefanya, it looks the same. Ndio maana hata Mwenyezi Mungu akiumba watu, si kila mtu aliumbwa tajiri. Kuna maskini, kuna tajiri. Lazima ung'ang'ane uko tajiri na bado tajiri atarudi akwe maskini. Na ndio maana mimi kwanza msanii huyu inspire sana ni Meja. Kila siku anasemanga kuna mia mpya, unaona mia mzee, mia imeraruka na mia mpya. Value ni moja.
Moja.
Be your style, alafu kuwa unique tu.
Absolutely. Absolutely.
Alafu sana sana pia God. Mimi naye nasema tu ni God.
Ni God.
Ni God tu kila weka tu Mungu mbele, alafu kuwa tu unique. Na pia kiburi usiweke mbele.
Okay. Okay.
Ukipata watu wanajua, weka chini yao. Mtu anajua anajua kukushinda na moves amemake na kila mahali ameenda. Huwezi fikiana na yeye. Ndio ufike hapo pia lazima utalearn. Be ready to learn and be ready yani to know new things na pia kwa exploited. Alafu pia what I came to learn, it doesn't matter where you come from.
Yes, yes.
Na pia ukiwa na wasee kama venye mimi nimekaa sahi na Ujio, si ndio? Na nimekaa na Shix. Sasa unajua mimi siwezi sema ati mimi ni wa ghetto, Yesu wa ghetto. Usikwage na hiyo mentality.
Absolutely.
Usikuwe na hiyo mentality. Ndio utamake it.
Absolutely.
Ukiwa na mentality ya mimi nimetoka ghetto, siwezi pata sijui kamera ya kushoot, sijui siwezi pata beat speaker, hakuna. Wewe ji challenge, amka asubuhi sema
Just do whatever you have with what you have. Sindio? All right, make some noise for Mastingo. Mastingo, we can't let you go without one last dance. So our dancers are there. They're waiting for you.
So if I request, ninge request hiyo ngoma yangu ya latest challenge hiyo ya Shabba Ranks, Trailer Load, Trailer Load.
And yes. Okay, sure. Dewey's, are we ready? All right, Dewey's is ready, and let's go. Make some noise for Mastingo!
Oh, you there? When you see a pretty girl,